Mbona nadhani nyumba umeiona?
Yeah.
Eh,
Ni nzuri sana, nimeipenda. Inavutia kwa kweli.
Sawa.
Mm.
Sasa sisi hapa waga tupo tunasimamia wawili.
Mm. Okay.
Umeona kuna dada yangu na mimi, lakini hii miezi 6 napokea mimi kodi.
Ah. Sawa, unaonekana uko charming sana. Nitafurahi kuwa na nyinyi pamoja.
Ya unajua nyewe warembo kama ninyi wazuri wazuri hivi, hata mnapokuja kwenye kukaa kwenye nyumba zetu mnatia baraka.
Yaani kaka uko charming sana.
Samahani, yani sasa ni huu hapa mkataba huu.
Mm.
Kwa hiyo huu
Sasa si lazima kwanza nilipie ndo nipatie mkataba. Sasa unanipaje mkataba bila ya kulipia?
no, yani unajua mimi nachokifanya hivi na akili timamu. Yani mimi kwa sababu wewe tu ya uzuri wako na nini, kwa sababu hafu niko zamu pia ya kupokea, mimi nitamalizana.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini?
Yani unakaa tu free tu, yani mimi tu nimekuofa tu kwa sababu wewe ni mwanamke mpambanaji, mrembo, mzuri, umeona bwana. Sawa, kwa hiyo kama funguo zenyewe ukisha saini ni kukabidhi kabisa funguo.
Wow.
Umeona, alafu hata hivyo sana hivyo mzuri.
Okay. Samahani, simu yangu inaita.
Sawa. Yaani wewe kaa kwa amani kabisa.
Halo. Samahani kidogo.
Sawa.
Halo mume wangu.
Mke wangu vipi, ushalipia? Maana nataka nianze kupakia vitu nije huko.
Yeah, nimeshalipia mume wangu, kila kitu kiko sawa. Anzeni tu kupakia. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Nani? Nani? Huyo nani?
Naongea na mume wangu.
Ah, basi sawa, ngoja tupakie vitu hapa tuanze safari ya kuja huko. Tumie location.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Nakupenda sana mke wangu.
Yaani mume wangu, hii nyumba ni nzuri, wenye nyumba ni wakarimu, yaani huwezi amini. Hata mwenyewe ukija utawaona.
Vipi ina maji eh?
Kila kitu mume wangu, wewe si unajua mimi nishakwambia kila kitu kiko sawa. Na hapa sasa hivi mkataba tayari ninao.
Ah, basi sawa.
Umeolewa?
Sasa basi chap chap. Mimi sasa hivi tunaingia hapo.
Sawa basi mume wangu, baadaye.
Ah.
Hata mume wangu pia unajua hana ubaya kabisa. Yaani hata ukija ukimwona hivi mkikaa pamoja.
Ngoja, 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 ngoja. No, naomba mkataba kidogo. Sasa mimi nilikuwa sijui kama umeolewa bwana. Mngelipia sasa
Tulipie nini sasa?
kodi ya nyumba.
Wewe kaka.
Wewe da, kuna sehemu ya bure dadangu. We vipi? Mimi nilikuwa najua labda haujaolewa, unaweza kukaa bure, na mimi kuna muda mwingine nimechoka namkimbia wife, nafanyaje? Nakuja kupoa poa. Sasa kumbe umeolewa. Yaani mimi, yani mkae bure kwenye nyumba yangu, mfanye ushenzi kwenye nyumba yangu. Ushaonaga wapi? Hiyo huwezi da.
Hivi unajua